Kwa mara ya kwanza timu ya Taifa ya Jang'ombe wanakwenda kukutana na timu ya Dullah Boys. Basi dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kutuamulia baina vijulanga hawa, nani ambaye mwamuzi wa kati wako pale, na tutakwenda kuangalia ikiwa mabadiliko haya Jambiani, timu moja kutoka mitaa ya Ng'ombe Ng'ambu yuko pale, Namwona Ramadhan Abdallah Ali, zinaweza kuwa zinafanya vizuri. Tio cross ndani ule pale, kataliwa. Kifigo na upishi mpira unakuwa mpira kurushwa. Matendo madhambi, set pieces specialist huyu kwa timu hii ya Dullah Boys, gongo kichwa. Haya, napiga pasi refu ile pale. Haya, na kunjuliwa toka mpira nje. Natoa pasi Maulidi, mapata tena. Nachia cross, konga kichwa, nafasi nzuri. Omar Mohamed Hassan kwenda mpira nje. Milango iko salama. Pigole kwenda mpira nje. Du. Madru Abdallah Kifigo. Salum Abdullah. Haya, Ishala anatia maji ndani kule. Kataa, bado Ishala Juma napambana, mwamuzi anasema haya, Ishala ndani ya 18, lakini mpira unakwenda nje. Haya, Mohamed anakwenda kuingia kiume kweli kweli. Dirisa Makame na mwamuzi ameingia kwenye mfuko wake, anamuonya kwa kadi ya njano na yuko ndani kule. Ondosha mpira kwenye hatari, bado Nyaka mlinda mlango. Bado kunao. Iko pasi Ishala, nafasi nzuri, Mlomo. Rusha mpira juu juu na mlinda mlango. Sina shaka na uwezo wake. Nyaka mlinda mlango. Haya, Mlomo, matika mlinda mlango, Mlomo tendewa madhambi, mwamuzi anasema elekeza mpira wapo kwenye lango la timu la Dullah Boys. Alifungua tela Barnaba Kalo Mlomo. Haya, Salum Kifigo kona. Philip bado kuna mpira ule pale, tia cross. Haya, huu ni msimu wake wa kwanza timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza pia kanda ya Unguja. Haya, nafasi kwenda mpira nje. Assistant coach Abdul Batech ambaye msimu uliopita tulimuona kwenye timu ya Mlandege, lakini Fa Hassan Suleiman kocha King, benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Dullah Boys wako pale, ipata nafasi nzuri za kupiga cross, lakini anakosa utulivu na mara nyingi cross zake. Haya, Mlomo, nafasi nzuri ile pale. Omar Mohamed amewekewa Maulid pembeni kule, ameingia ndani Omar, tia cross ka vizuri kabisa. Abdul Rahman Abdul Salum Kifigo meka cross ndani kule, Mlomo matukia mlinda mlango Filipo Mbambo. Maulid mzoko chekecha. Haya, yuko nao ile pale, meacha pasi Sadru, tia cross juu juu kule. Haya, inawezekana tukajumlisha na dakika zile ambazo zitakuwa ni za mezani. Haya, Mohamed Omar pigwa mpira pale, batiza bado. Haya, nafasi nzuri ile pale, kwenda mpira nje. Mohamed Ali ika kwenye gamba, Ifriza amekubali, piga kwa guu lake la shoto, lakini kwenda kwenye mikono ya mlinda mlango. Mashabiki ambao wamejitokeza kuja kuangalia mchezo huu. Sale Kitulo, Ishala Juma, Mesetile Bayai Marehemu kutoka nje. Hamad Mtalika nafasi yake anachukuliwa na Masud Maji pale pale, ametoa pasi imekuwa fyongo. Dirisa yeye na Mohamed Omar.
Anajaribu kukunjuka, Nyaka mlinda mlango. Dakika 45 za vuta ni kuvute zimemalizika hapa katika uwanja wa Amaan ya Jang'ombe.
Dakika 45 kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League mechi nambari 11.
Mwamuzi wa kati Mfaume Ali Nasr ameshapiga kipenga kuruhusu kwanza kwa mpira huu pembeni kule kwa Salum Kifigo, amefungua asubuhi kabisa kona ya kwanza. Haya, Kifigo tia cross ile pale. Na ukimbilia Maulid. Maulid na Kisulo. Mbona kugongana benchi ya ushambuliaji kwa timu ya taifa. Mashabiki wa timu ya taifa wako pale, Masud Cheda na Maulid. Haya, Maulid amemuingiza Masud, Martina Madhambi anaweka cross ndani, gonga kichwa na Mohamed Ali. Ni kwamba taifa wao ndio ambao Salum sasa Kifigo na kwa mpira ameshapunguza Jata Majaro, lakini anakuwa makubwa. Alichezea timu ya Nyerere Boy ambayo anashiriki ligi daraja la pili. Haya, Mohamed Nyaka mlinda mlango kama nyani. Kalo Mlomo ni kijana ambaye ametumikia timu ya KN Gold. Mohamed ondoka na mpira, weka pass kwa Shala Juma, Barnaba Kalo, Barnaba, mwamuzi ameza penga, bado Masud. Angalia nafasi, alikwenda kuingia kwenye uvungu Mubashir Saidu, angalia ile, alikwenda kukwatua, lakini mwamuzi akasema sio mkwaju wa penalty. Haji Pandu Matia cross, Nasir Bofu ametoa pasi ile pale, ikiwa tena 1-2, Kalo Mlomo kwenda mpira nje, mpira umepita kwenye engo ambazo nukta chache tu. Angalia bila hapo hiyo, apiga mpira kwa guu lake la shoto Barnaba Kalo Mlomo. Mzee alikwenda kumtendea madhambi Barnaba Kalo Mlomo. Abdul Mutiki amekuwa mkali kweli kweli. Maulid bado kuna pole pale, jaribu kumtoka Kisulo, ametendewa madhambi. Mwamuzi anasema elekeza mpira huo. Haya, Badru anakunjuka, pangua menda mlango ile pale, mpira umemtoka. Badru Abdullah Abdullah, Badru Abdullah Abdullah wanapeleka salamu, na hizi ni salamu. Waliwachabanga timu ya polisi Zanzibar, na sasa timu ya taifa wanatangulizwa kwa bao moja. Ulipigwa mkwaju wa adhabu, kombora la maana kweli kweli. Badru Abdallah Abdallah mlinda mlango akashindwa kuzuia mpira ule pale, ukamponyoka kwenye mikono yake. 1-0, 1-0. Dullah Boys 1, Taifa Jang'ombe 0. Mweko mpira juu, Inshallah goal kick. Kifigo anajaribu kucha ndani kugonga kichwa, Inshallah kwenda nje. Ahmed ameacha kwa Salum Kifigo, yuko na mpira ule, amekwenda kuzuiwa katika njia na Badru Abdallah Abdallah, mfungaji wa bao huyu. Natia cross ndani, Barnaba Kalo. Mashabiki wako pale wanaangalia angalia, mapigwa mpira juu, Inshallah kula Besela. Haya, angalia hiyo, alikiwa ndani Inshallah Juma akapiga kwa kichwa chake, lakini Kaenda kula mtambo wa panya ule. Weka upande wa pili. Mfaume Ali Nasor anahalalisha ushindi wa Dullah Boys.